It's all about weekend, baby. Mimi naitwa LA Inavotiwa na hii hapa ni exclusive interview kabisa katika msimu huu hapa wa WAPENDANAO. Sisi tunakwambia mapenzi kama yote, na ndio maana The Weekend tunakutanisha na couple ambayo mara nyingi sana huwa inatazamwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia ukisikiliza story yao, niliwahi kuisikia story yao ya mahusiano nikasema kumbe vitu vinawezekana. Ukawa msikilizaji mzuri sana wa redio, alafu shabiki yako ndo akawa mpenzi wako akawa mke wako. Of course niko na Sky pamoja na mke wake, lakini naanza na Baby Sky, anafahamika kama hivyo. Heshima yako, mambo, you looking beautiful, you looking young.
Thank you. Unajua naelekea 40, 40 kweli?
Hapana.
Yeah, 2 more years.
I said tutaanza kufanya mazoezi. Zamani ukisikia mtu ana miaka 40 ulikuwa unamuona mtu mzima.
Mtu mzima.
Lakini siku hizi ukisikia mtu ana miaka 40 unaona.
Unakuwa unaweka doubt kidogo, lakini miaka 40, I'm heading there.
Mwaka 2018 Diamond Platnumz aliposti, I mean nani, Zari aliposti ua jeusi. Na ni moja ya rangi ambayo pia baadhi ya watu wanaitumia kwenye msimu wa Valentine. Endapo kama mambo yao hawanahisi hayaendi sawa kwenye mahusiano. Wewe niambie your favorite color kwenye msimu wa WAPENDANAO.
Red.
Why red?
Valentine's is all about not ku show love kwa umpendaye, lakini hata wale wanaokuzunguka, your family. Yani Valentine's sio kwamba yani ni ile kwamba watu wameamini kwamba Valentine's Day ni siku ya wapendanao, kwamba wewe na mpenzi wako, lakini wanasahau kwamba Valentine's ni sio tu yule umpendaye, hata familia yako, close friends of yours, mama, baba, ndugu zako, wale wote wanatakiwa ushow love. Mimi kwa mimi ninavyoelewa, that's the meaning of Valentine's Day.
Okay. Tukija sasa kwenye mahusiano yako, wewe na mume wako, mpenzi wako, rafiki, nakupaga majina mengi. Jamani, wanaume wote duniani mngekuwa kama Sky, tungekuwa mbali sana. Anakupaga majina mengi, mshikaji wangu, rafiki yangu, mke wangu, bebi wangu. Mlikutana wapi?
Actually, it's a long story, but to make it short, nilishawahi kuongelea kuhusiana na hili, lakini mi naweza nikasema kwamba real love ipo, na watu wengi sasa hivi hawaamini katika mapenzi ya ukweli, lakini true love ipo na ina exist. Kwa mfano mimi tena nakumbuka that day nilikuwa nafanya tu usafi living room. Nilikuwa napenda sana kusikiza RFA, vile vipindi vya asubuhi, na ikafika kipindi hicho, kwa hiyo nikamsikia alikuwa yuko na alikuwa anajiita mama mdogo Rose Mruto, na anapenda kuniita mkwe popote kama unamsikia. Kwa hiyo that day nilitokea tu, yani unajua ile yani una click na either ni sauti, lakini yani unakuwa unatamani kumuona huyu mtu anayeongea ni nani, unaona? So hiyo pia ilikuwa kwangu, nikawa natamani kutaka kumjua huyu anayeongea ni nani, sauti yake mbona nzuri, yani hivyo. Yani kadiri siku, kwa hiyo nikawa simisi kipindi kadiri siku zinavyozidi kwenda, na akimsifia, si unajua ile mmeingia two host, mnaingia kwenye show moja, una labda wewe umekuja, alafu mimi let's say mimi ndo mwanaume nakusifia wewe kwamba leo Lati umependeza leo. Kwa hiyo ile inaniumiza mimi, yani you see it's crazy. Inaniumiza, nasema how, kwa nini yani hivyo napata kawivu fulani hivi, humjui, hujawahi kumuona, unamsikia tu. But lakini nikasema huyu mwanaume huyu siku moja atakuja kuwa mume wangu. Ni kitu ambacho nilijiwekea, na at that time nilikuwa niko Lindi. Kwa hiyo nikapata transfer kwenda Tabora. Kwa hiyo Tabora to Mwanza is so close. So nikasema I will find his number and find him no matter what. Yeah. Mpaka leo tuko hapa sasa hivi. Toka 2006, yes.
Na mna watoto?
Yeah, tumeanza mahusiano 2006.
Kwa miaka ya siku hizi, ama tukirudi nyuma kidogo, ni ngumu kwa mwanamke kumwambia mwanaume.
Actually sikumwambia.
Unajua ile zamani ilikuwa ni ngumu sana, tofauti na sasa hivi. Zamani ilikuwa ngumu sana kumwambia mwanaume nakupenda. So ilikuwa ni kama vile yani salam na kufuatilia sana na kusikiliza sana, nimepata namba yako, so tukawa tuna chat na nini na nini, but yani nilikuwa natamani hata siku moja nitamkie hivyo. So tukaendelea tu hivyo, baadaye ile kitu nikaanza kama hivi vile kujisaulisha, so we are friend na nini na nini. Yani nikasema hata ule ukaribu tu wa yeye kuwa rafiki yangu is better. Unaona, lakini that day nakumbuka ilikuwa usiku, akanitext, alinitumia message akaniambia I love you. Sikulala.
Alifurahi sana siku nimemwambia hivyo. Na alifurahi kwamba amefurahi, kwa sababu unaweza ukamwambia hivyo mtu afu jibu lake ama hawi excited.
Asante.
Unaona, akalichukulia poa, unajua inauma eh.
Yeah.
Kwa hiyo nilifurahi kwamba alilipokea kwa uzito, kwa excitement kubwa sana.
Siku ambayo tumekutana naye for the first time, nakumbuka ilikuwa ni usiku kidogo, gari lilifika usiku, so tukakutana naye for the first time na it was na mfano mtu akasema hivi ni siku gani ambayo unaweza ukairudisha nyuma na yani na unataka siku hiyo ijirudie, I think I will choose that day. Yeah. Yeah.
Ulivyomuona ilikuwaje hapo?
Nakumbuka hiyo scenario.
Yeah.
Mlivyokutana pale ulikuwa umevaa t-shirt imeandikwa
Ilikuwa Reebok, eh? Yeah, something like that, yeah.
lakini kuna kitu ulikifanya na yeye alikifanya, unakumbuka ni nini?
Sikumbuki uzuri, mwenzangu ana kumbukumbu zaidi.
Kwa hiyo alikuja kwa nyuma akanikumbatia kwa nyuma hivi. So nilifanya ile kugeuka hivi kumwangalia and I was like damn.
Tungekuwa tuko na Wahindi hapo ungeanza kusikia nyimbo zao za Kihindi ama Wahispania, unasikia Ramujere mi vida. Okay,
So nakumbuka alikuwa amevaa t-shirt fulani hivi juu, unajua zile t-shirt Reebok, imeandikwa Reebok juu ya ina mstari wa kijivu alafu chini mweusi.
Kulikuwa kuna giza fulani hivi, kaingia ndani, kwa naishi kwenye kichumba kidogo. Ehe, kaingia nikawasha taa hivi, mama mama mama, bonge la mtoto. Sikuamini, mweupe kama mpaka chumba kikawaka hivi. Sema hii zari.
Zaila Mandari.
Hili zari la mentali. Kwa hiyo yani unajua niko proud kusema kwamba mimi mke wangu nampenda sana kwa alivyo, yani muonekano wake, yani she's my type. Unaona? Kwa hiyo nilivyomuona ile kwa mara ya kwanza, wow, I say, yani ndio nimepata mwanamke mzuri hivi yani, sikuamini yani. Kwa hiyo the rest is history yani.
Watu wengi wanaamini kwamba kuishi na mtu ambaye maarufu, sasa hivi tunaweza tukasema hivyo, mke wako anajulikana, sometimes hadi screenshot zake watu tuna screen, tuna connect dot, alisemaga kuna kipindi na vitu vingine.
Yeah. Okay.
Na wewe pia mtu maarufu, inakuwaje?
Yeah.
Mmewezaje kudumu kwenye ndoa, kwenye mahusiano? Kuna mastaa mwaka jana, mwaka huu, mahusiano yao sasa hivi ukipita unaona tu wajeusi.
Okay. Well, ni vitu vingi sana kiukweli. Uaminifu na tumetoka mbali, mi na Baby Sky tumeanza kuwa pamoja kipindi ambacho hatuna lolote. Unaona eh? Amenivumilia kuanzia kipindi hicho. Hakuna mapungufu ama kuona kwamba amebadilika labda au sasa hivi yuko tofauti na vile ambavyo tulianza kuwa pamoja, unaona. Kwa kuaminiana na kupendana kwa dhati, kuheshimiana, unaona ni kitu ambacho kimesababisha tuweze kuwa mpaka hapa.
Unapoamua kuwa na mtu na kwamba umemchagua kwamba huyu atakuja kuwa mtu wangu wa karibu, msiri wangu, mtu ambaye nitaishi naye katika maisha yangu for the rest of my life. Na hawaweki nia. Unaposema hivyo na ukiamua kumchagua mtu mmoja ukimaanisha na yani unajua ile unamchagua mtu alafu then macho unajua ile kugeuka kushoto kugeuka kulia. Just look forward, angalia yani yule mtu aliko, usigeuke wala usinani. Lakini ni kitu ambacho vijana wa sasa hivi wengi wanakwama hapo.
Nitamjuaje huyu mwanaume ni mpenzi wangu wa maisha yangu?
Inategemea sasa na unajua unaweza ukasema huyu ndo atakuwa wa kwangu, huyu ndo atakuwa mume wangu hapo baadaye, lakini anything can happen kwenye safari ya mahusiano. Na kitu ambacho unapaswa sana kukifanya, kwanza maombi, sali sana, muombe Mungu akupe yule mtu sahihi. Wengi sasa hivi sio sahihi. Unajua, kwanza si wanaume si wanawake, sio wavumilivu hata kidogo. Na hata unapokutana na mwanaume, challenges zinapokuwa nyingi, unamuona kama labda hafai, either labda unajua sasa hivi mtu anaangalia nani kipato alicho nacho mwanaume ama vipi, but mimi siamini katika mapenzi na pesa, kwamba pesa na mapenzi vinaenda pamoja. Ni ile tu kwamba sasa hivi watu wamejiaminisha kwamba unapokuwa na mpenzi lazima akuhudumie kila kitu. Kuna muda anakwama. So katika hiyo situation anayokwama, wewe unafanya nini? Utaenda, utaendelea kuwa naye kwamba hana, unaona, mfano labda umemkuta anacho, hana, utaendelea kuwa naye, ndipo hapo challenge inapokuja sasa. Unaona eh? Lakini unaweza ukampata mwanaume ambaye yani yuko yani wa kawaida kabisa, mkaanza naye maisha from zero, na yani ukachagua kwamba huyu ndiye atakaye kuwa wa kwangu mimi.
Kuna kipindi unatoka usiku unaenda kwenye kazi, unaiacha familia nyumbani. Upande wa mama kidogo zile simu. Uko wapi? Mbona event yenyewe haijaanza? Niko hapa live natazama. Kuna zile tutakuwa live Dela tena ehe. Si ataenda mimi nitakaa kwenye kuangalia. Mbona sikuoni umepita? Mbona huonekani? Kwako ilikuwaje?
Ya enzi hizo, kwa sababu sasa hivi na I'm happy kwamba sipo tena huko na vijana wangu wana handle vizuri hilo swala.
Mm. Yeah. Yeah.
Mimi naenda labda kwenye mwaliko tu au kuna sherehe, lakini nilipokuwa Bongo 5 kwa mfano, ya hizo sasa ndio ilikuwa inabidi nipambane nazo.
Mm. Mm.
Na kipindi kile mimi ilikuwa ni kila wiki lazima uende. Unajua siku hizi hamna show za club lakini kuna wakati 2005 4, 2015, 2014 zilikuwa Club Maisha, sijui Bilcanas, sijui wapi, watu mtu ana launch sijui so zote zile muende.
Yeah. Ilikuwa kila yeah.
Unafanya kazi mpaka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo alikuwa worried, anakuwa na wasiwasi sana. Yeye anachowaza, hawazagi hivyo vitu vingine, anachowaza ni usalama wangu, labda nitakabwa, unaona? Kwa hiyo ana wasiwasi huo. Mara nyingi atakupigia simu, umefika wapi? Mbona kimya? Mbona upokei? Sio ni nini? Kama mwanamke anayejali, nadhani ni wajibu wake kuwa na wasiwasi.
Katika maongezi ya kila siku, yani kila siku katika maisha yetu, kabla hata ya kufikia hapa tulipo sasa hivi, alikuwa anatamani sana siku moja awe na kitu chake ambacho kimejikita kwenye fani yake. Unaona? Kwa hiyo nikasema ili yeye kupata nguvu ya kufikia malengo yake anahitaji support yangu mimi. Kwa sababu akiona kwamba kile anachokifikiria au labda wazo amelitoa, alafu mwanamke anamcrush, tena yule wa ndani pale ndani kwake anamcrush, lazima atavunjika moyo. Unaona? Kwa hiyo nilijua vision yake ni ipi, nilijua anataka nini, na ili kufanya hivyo afanikiwe, hakuna kitu kizuri ambacho waga najisikiaga amani na furaha nikiona kwamba mume wangu yuko happy na kile anachokifanya, na kwamba at least robo ya kile alichokuwa anakifikiria au anakitarajia siku moja awe nacho amefanikisha, na kwamba katika hiyo safari hata ya hiyo robo ilofikia ana acknowledge support yangu mimi.
Ni kweli kwamba mwanaume akipigiwa simu sana na mpenzi wake ama mke wake akiulizwa uko wapi, hilo swali hawalipendagi.
Of course sometimes inakera, lakini tunaelewa kwamba ndivyo walivyo.
Mm. Mm.
Kwa mfano mke wangu yuko hivi, nilipokuwa Bongo 5 anakuuliza, anakuambia utakuja saa ngapi?
Mm.
Sasa namwambia siwezi nikajua, kwa sababu siwezi kuwa that perfect kwamba saa 12 dakika 20 nitakuwa hapo, au unamaliza saa ngapi. So yeye ni mtu ambaye anataka umpe ratiba yako vizuri kwamba okay, saa ngapi utafika, au kama uko kwenye safari anakuuliza kabisa, okay, uko wapi? Yani inabidi uwe na mbrief muda wote. Ukikaa kimya wakati unajua niko kwenye safari nitafika, wasiwasi wako wa nini? Lakini yeye anapenda uwe una mbrief mara kwa mara.
Ndio nadhani ndio anavyopenda na hiyo inamfanya anakuwa na amani zaidi.
Chakula gani akikupikia unasema Mungu wangu?
Huyu bibie huyu pilau, na mimi namwambiaga kabisa kwamba mara nyingi sana napenda, yani I wish ningekuwa napika kila siku. Kwa hiyo pilau ni kwa sababu pilau ni chakula ninachokipenda mimi, lakini yeye bana ni mjuzi wa mapishi mengi.
Chakula anachokipenda na nikipika kwanza, labda kikipikwa na mtu mwingine atasema uso mkono wako, pilau pilau. Alafu kwa mboga anapenda samaki, sio nani mbichi. Kuna samaki anaitwa kibambala, samaki mkavu.
Mke wako hakuwa mtangazaji, sasa hivi ni mtangazaji na anafanya vitu vingi sana, anakutana na watu wengi sana.
Yeah. Yeah.
Wivu ni kidonda, ukishiriki unakonda. Vipi?
Yeah, wivu nao na watu wananielewa vizuri. Mfano mzuri, kuna bwege mmoja hivi aliniambia kitu kwenye Instagram, nikamchana. Unajua watu wanafikiriaga, mimi namwambiaga hata mke wangu kwamba mimi usinione labda ni corporate figure, mimi muhuni tu mmoja hivi. Unaona? Kwa hiyo ukinichokoza na ukitaka kuniudhi zaidi, mseme vibaya yule bibie. Ehe, basi ustaarabu wote waga unanitoka, tusi lolote takalonitoka utajijua mwenyewe. Yeah.
Kuna story nilihadithiwaga, kuna mtu alikukera sana. Alafu akatumia akaunti ya ofisi, huwezi kujibu kwenye akaunti ya ofisi.
Yes, siwezi.
Ukatumia akaunti ya binafsi.
Yeah, inabidi nirudi kwanza.
Ukamwambia, alafu ulipomaliza ukarudi kwenye akaunti ya ofisi.
Kabisa.
Okay, Sky. Sasa hivi unafanya vitu vingi sana. Umeanzisha kitu chako mwenyewe ambao hawafahamu kwamba Sky amewahi kufanya Bongo 5, alikuwa pale na nashukuru Mungu.
Yeah.
Nakumbuka siku ya interview nilikukuta na ukaniona napandisha juu na shuka chini na vitu vingine.
Yeah. Okay. Yeah.
Lakini baada ya muda sikukuona, nikauliza, nikaambiwa umeenda chuo and all the stuff na vitu vingine.
Okay. Yeah.
Sasa hivi unafanya vitu vyako mwenyewe. Watu waliokopo nje wanaona ni rahisi hapo ulipo kufanya.
Yeah.
Na uzuri kwamba hivi karibuni kuna tuzo zimeanzishwa and upo hapo.
Yeah.
Kinachoniumiza uko na vijana wako. Sasa kwenye vijana uko na vijana wako, na vijana wako wanaomba kura sana kuliko wewe.
My boys. Kabisa, kabisa.
Kwa nini hauombi kura sana kama vijana wako? Alafu umewezaje kufika hapa kwenye SNS ilipofika hapa?
Okay.
Yeah.
Yeah, tukianzia la tuzo na niko proud na vijana wangu. Wajua wale jinsi ambavyo nimewapata mimi na tukawa pamoja ni kama watoto wangu yani. Si unajua kwa mzazi, mzazi anavyomchukulia mwanae vyovyote, hata kama akiweka katika sahani moja, as long as wanaye wanapata atakuwa tu happy, unaona. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo mimi nimewapata hawa vijana na tunavyoishi, so naishi nao, niko karibu nao sasa hivi pengine kuliko hata wadogo zangu, mdogo wangu ama kaka yangu, kwa sababu niko nao like always, unaona. Kwa hiyo yes, siombi sana, unajua saa nyingine kwa mkubwa kidogo inabidi usioneshe kama shobo hivi, unaona eh? Unapunguza kidogo, of course utapost mara moja watu wajue na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimewaachia mashabiki wadili nalo sasa wao wenyewe, unaona. Lakini nafurahi kuona kwamba vijana pia walikuwa recognized kwa sababu kutoka kwenye kampuni moja, category moja tumetajwa watatu, ni ushindi tayari kwamba tunafanya vizuri.
Yeah.
Kwa upande wa SNS kiukweli, haikuwa rahisi kabisa yani. Watu wanafikiriaga labda it's overnight, labda siku moja tu tayari tumefika huko. Tumetoka mbali. Subscribers nilianza kuwapata 72 ndani ya mwezi mzima. Kuna muda nika give up, nikasema mbona watu waangalie story zangu, kwa sababu mimi SNS nilianzisha kama simulizi za vitabu, ya vitabu vyangu ambavyo nilivitoaga, vikawa vifanye vizuri zile hard copy, nikasema nisimulie, nikaanzisha hiyo channel ya YouTube simulizi za vitabu. Ndani ya mwezi subscribers 72, nikasema basi niachane nao. Lakini baadaye akili tukanijia, mbona kuna watu wanaweka story tu YouTube wanasimulia uongo, sound mbaya, wakati mimi ni professional kabisa, kwa nini nisifanye hivyo? Ndo nikaingiza hizi stories za story pendwa, Diamond that, Alikiba this. Basi ndo hapo watu wakaelewa, na mimi nikaweka professionalism na kusimulia vizuri. Mimi profession yangu ni audio sound, kwa sababu mimi ni mtu wa radio.
Audio nzuri, quality, unasimulia vizuri, mtu anaelewa. Basi ndio hivyo wakaipenda mpaka leo, lakini haikuwa rahisi, na mpaka leo ni kwamba tunafanya kazi kwa kuumia sana. Yaani ukifanya kazi kwa mizuka, hii kazi yetu hii hauwezi kufika popote, kwa sababu hatuna muda. Ile ya kwamba saa 2 unaenda ofisini, saa 12 umemaliza kazi, kwamba 12 unakula bata unalala. No, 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 no. Sisi kwetu tunafanya kazi like masaa 24/7, tuwezi kusema 24/7 kwa sababu tunalala at least masaa 21 kwa siku. Yeah, ndio ili uweze kufika hapo inabidi ufanye hivyo.
Nilimwambia hapa Baby Sky, wanaume wote wangekuwa kama wewe, hakuna mwanamke ambaye angelia.
Yeah.
Mimi naitwa LA TY na hii hapa ni The Weekend. Tulikuwa na Sky pamoja na Baby Sky. Baby Sky by the way jina lake ni Baby. Hii Sky kuongezea, mimi naitwa Lati.
Yeah.
Niongezee nani? Tukutane Jumapili kwenye marudio saa 3 kamili usiku. Kitu ambacho umesahau kutuambia kuhusiana na maisha yako leo tukijue.
Mimi ni producer.
Wa muziki ama nini?
Yeah. Na ukitaka akusimulie vizuri ama uelewe zaidi hiyo side ya maisha, Baby Sky ndo atakwambia nilivyokuwa na passion ya kuwa kutengeneza ngoma kwa wasanii kama kina Fid Q, kina Joh Makini. Ana story funny sana. Tutakuja kuisimulia siku nyingine panapo majaliwa.
Kwa kweli yeye ni producer na mimi ni msanii nayekaribia kutoa ngoma.
Yeah.
Usije ukashangaa Baby Sky kwambia ni director wa video.
Anapenda kuwa hivyo. Yeah.
Jamani, familia ya vipaji vingi. Tukutane Jumamosi saa 2 kamili usiku kwenye The Weekend, lakini pia tukutane Jumapili saa 3 kamili usiku kwenye The Weekend ambayo ni marudio, na Ijumaa saa 1:30.